Mimi brother, nimekuona kuna mabinti wamepita kama watatu hivi, nikaona umeangalia kwa macho na jicho la tabasamu ukiwa hali ya kuwa umevutiwa sana.
Ah, ni kweli.
Hivi pengine ungependa tu utuambie ni kipi haswa kilichokuvutia kulingana na wale mabinti?
Mwonekano huwa muhimu sana. Unajua pia macho akiangalia hivi moyo ukifurahi wa tayari unasikia fresh, au sio?
Asante sana. Ina maana moyo wako macho yameangalia moyo ukapenda, nafsi ikatamani, mzuka ukasimama, sio?
Ah. Ah, mzuka huko simama, si unajua vyote ving'aavyo baba si dhahabu, si unajua. Sasa labda ni macho tu kuona hivi alafu unaachana nao maneno, au sio?
Au sio? Safi sana. Hivyo basi ina maana ukipata fursa, ukipatana na yule binti, ina maana utakuwa naye unyo kwa unyo, ama unamaanisha nini?
Ah, ah. Si ndio? Ah, unyo kwa unyo mpaka mimi mwenyewe nipeane mtihani wangu ikubaliana ile kwa imekubaliana amekubaliana nao, basi nikimwangalia kama anaweza, mimi mwenyewe pia nitakuwa unyo unyo.
Fursa pengine itokee, yule binti ameamua yeye mwenyewe binafsi, huku amuamulia wewe, twende bwana, mzigo ndo huu uchukue, utachukua uamuzi gani?
Ah. Ah, sio rahisi rahisi hivyo baba, sio rahisi.
Wewe fanya kitu kizuri, tunataka kuja watoa hotuba hapa ndani.
Alafu sasa ni kubaya, si unajua corona kibao.
Thank you sana. Kwa hiyo ina maana utauogopa mzigo kwa
Ah, ah, ah,
Akia Mungu.
sababu ya virusi vya corona, ama unamaanisha nini?
ah, nitauogopa.
Sio ukimwi bali ni corona, sio?
Ah, nitauogopa.
Muulize mwenyewe uvaa huyu, huwa
Kwa hiyo ina maana
Ah, navaa niko nayo
wavaa.
mzigo utauogopa kwa sababu ya virusi vya corona.
hapa. Mzigo nitauogopa. Corona alafu na vinginevyo pia.
Okay, Alwatan ameniambia ndugu yangu ule pale, what about kama wewe utatumia kinga na yule binti ana corona, utafanya kitendo ama
Mm. Ah, sitafanya kitendo.
bado utaogopa hivyo hivyo?
Nitaogopa hivyo hivyo.
Sasa kama mwanamume na sifa za kiume, nina imani kuwa wanaume hawawezi kustahimili kabisa.
Ah.
Hivyo basi tuambie tu ili wanaume wengine pia waweze kusikia, utastahimili vipi hali hii ya kuwa msimu huu wa corona na mabinti hauafikiani nao?
Eh, unaweza jikabidhi hata na ketepa kibao. So,
Ketepa. So ina maana solution, tiba kabisa ni kula jaba.
iko dawa. Jaba unachana jaba unaachana na mambo mengine unatuliza akili, au sio?
Na hata lile jaba huenda kule lilikotoka likawa limeshikwa na mikono ya watu wengi sana, vile vile ukapata corona vile vile.
Ah, tunalisanitize mwanzo, tunaliosha kama vile unaosha sukuma ama mchicha, unaosha mwanzo ndio unakula.
Hapo napo sani unaliosha na sabuni na maji ama maji peke yake?
Nini hilo ambalo laoshwa, mbona mlitaji?
Eh, ni jaba baba.
Asante sana ndugu yangu.
Ah, mimi naitwa Amadi Ramadhan Lele.
Umesema kwa majina unaitwa nani? Shukran sana. Wewe ni msanii ama ni mtu tu wa kawaida?
Tena alele.
Ah, mimi ni msanii.
Unaimba ama unaigiza ama unafanya mashairi?
Ah, mimi huwa naimba mimi.
Ni mtu wa kufokafoka huyo.
Okay, basi hivyo basi tupatie mistari miwili mitatu at least uinspire watu kadhaa kule nje, ma artist wenzako ambao wanaangalia hii video.
Nikiwapea mistari sahihi watapenda, alafu mtaanza kunisakanya, alafu mimi mwenyewe huwa sipendi kutoa na mistari mahali kama hapo, ushaelewa?
Hii ndio fursa pekee umeipata ndugu yangu. Hivyo basi tungependa tupatie kama freestyle. Neno freestyle inamaanisha unaweza anguka mahali popote, hata kama ni chooni, kamera ikija wewe unaanguka freestyle.
Ah, ah, si unajua? Ah, si ndio? Ah, msichana uchimuenza ni lazima umtuwe kwao avyazi yao asagale chikao akuwe mwana wao akale wako ama vipi?
Tupe. Thank you sana. Safi sana brother.
Ndonga sana eh.
That's my brother from Kwale County.
Yeah, you can.